Yanga wana wachezaji kama sijakosea nafikiri ni wanne na Singida Big Star ambayo sasa hivi imeuzwa bila hatujui bei na aliyenunua tunamjua, lakini aliyeuza hatumjui. Ilikuwa na mchezaji mmoja, si ndio? Sasa kama timu ina wachezaji sita kwenye kikosi cha ligi kuu, maana yake ilikuwa na kikosi bora, lakini kulikuwa kuna walakini katikati ya kikosi. Kwa mimi mfano katika mabadiliko Simba wanakuja kuyafanya. Pia narudia kusema ile kama ambayo nimesema upande wa Yanga, wasije wakasajili kwa sababu ya kuwafurahisha mashabiki. Wamesajili wachezaji wengi au wamesajili wachezaji ambao wametoka kwenye manchi makubwa au tofauti tofauti. Wasajili wachezaji ambao watakuja kwa ajili ya kukiboresha kile kikosi, na zaidi waangalie mapendekezo ya timu au mapendekezo ya kamati ya ufundi, kwa maana sio ufundi wa juju, ufundi wale wataalamu wa mpira ambao watawaelekeza kwamba aina gani ya mtu wanamtaka kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili msimu unapo, kwa sababu wasiivuruge sana timu yao. Nimesikia kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka, na nimepata taarifa sijui kama za kweli, tuendelea kuzifuatilia kuhusiana kwamba nimesikia hadi Babu Onyango naye anataka kuondoka. Tunamuita Babu, mimi naweka Babu ya kwenye mabano kwa sababu ya utani, lakini naamini Onyango sio mtu mzima. Kama Onyango atakuwa anaondoka, basi wanahitaji kupata mtu sahihi zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Onyango amekuja kuonekana hafai au watu malawama nyingi sana kwenye matukio machache yaliyotokea ambayo alifanya makosa, lakini hatukumzungumzia kwenye ile faida yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwenye Simba, ambayo wakati mwingine inamfanya Inonga awe bora zaidi, kwa maana ya kwamba kazi kubwa anaifanya yeye, halafu Inonga anakwenda kumalizia. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye usajili watakaofanya, kama wanataka kufanya vizuri kimataifa na kurudi kwenye ligi ya nyumbani kwa maana ya NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lazima wawe na umakini, wafuate ripoti ya mwalimu, mapendekezo ya mwalimu na ya kamati ya ufundi, na sio kutaka kuwafurahisha mashabiki wameshusha vifaa vingapi.
Unaamini Dickson Job ni beki bora mbele ya Inonga Baka kama anavyodai wekundu wa Msimbazi?
Mimi sikuona tofauti. Mimi kwangu beki wangu bora alikuwa Inonga kwa mara nyingine, na hasa ukizingatia defense yake, nafikiri amefunga mabao machache zaidi, lakini umeona jinsi alivyokuwa akicheza na mafanikio aliyoyafikia. Kufika robo finali ya Champions League Afrika sio kitu kidogo, lakini bado sikuona shida kwa Dickson Job kuwa mchezaji bora. Kwa nini? Amecheza vizuri akiwa na kama beki wa kati, amehamishwa pembeni, amecheza vizuri pia kama akiwa beki wa pembeni, na umeona hadi kwenye timu ya taifa alitoa assist, timu ikafanya vizuri. Na mimi niseme najivunia kuona Dickson Job anakuwa mchezaji bora, kwa sababu natamani kuona wazalendo wengi wanapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye haya mambo ya mfungaji bora huwa yana tofauti. Mfano mimi kwenye mchezaji bora mimi nilimtaja Mayele toka mapema sana, lakini leo amekuwa Mayele, watu wengine wote wanapinga. Mimi bado naendelea kuwa na msimamo wangu kwamba mimi naamini Mayele ndio mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, na nilisema hata kabla hajatangazwa, lakini watu hawakubaliani na hilo. Na hii ndio raha ya mpira. Haiwezi kawa football watu wote wana maoni yanafanana na mtu mmoja. Kama umeona wakati fulani kulikuwa kuna kiongozi mmoja wa klabu moja anawakataza hata tetesi. Ndio maana naanza kusema watu saa zingine wanazungumza wakiwa wazima au wana matatizo. Yaani tetesi za mpira anasema hataki ziwepo tetesi za mpira. Tetesi za nini? Mimi sizitaki tetesi. Unakuwaje usitaki tetesi? Tetesi za mpira mimi nimezikuta, yeye kazikuta, nyinyi mmezikuta, na tutaziacha wote, kwa sababu inapofika kipindi cha usajili tu huwa kuna tetesi. Unaweza ukasema mtu anaenda Simba, kumbe kesho anasajiliwa Azam, anasajiliwa Azam, kesho anasajiliwa Yanga. Huu mpira ndivyo ulivyo.